Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kunasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 9 majira ya Afrika ya Kati, huku ikiwa naenda saa 10 Afrika majira ya Afrika ya Mashariki. Na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Nafikiri tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana kuhusiana na yale ambayo yako yanazidi kuendelea huko Ituri, wakati FARDC kwa mara ya kwanza kabisa mwaka jana iliwezaga kuwataja baadhi ya wabunge kwamba wanahusika na kusapoti baadhi ya makundi ya kihalifu, na mbunge wa taifa ambaye aliweza kutajwa alikuwa ni Gracie Irachane, nafikiria hivyo. Ile ikaleta polemiki kati ya gouverneur militaire pamoja na ba député nationaux mu parlement, wanaanza kumdefendre nani? Irachane. Moja kati ya vitu ambavyo wabunge wetu na wanasiasa wetu wako wanashindwa kabisa kuelewa kwamba kila mtu ndani ya siasa yuko na kuwa na ambition zake ambazo haziko kwenye maslahi ya taifa. Lile likaendaenda hivyo, serikali ikapuzia kabisa. Na uje kuangalia wote ambao waliweza kuachiwa ndani ya gereza kwa utawala wa Tshisekedi. Sisemi kwamba Tshisekedi alifanya vile kwa makusudi, hapana. Alikuja na spirit ya kusema kwamba tufanye reconciliation, tusamehe yalopita na tuanze mbele. Akasahau kwamba shetani habadilikagi. Ushaelewa? Shetani hawezi kubadilika. Maziwa ni maziwa tu, hata uyafanye vipi yatabaki kuwa maziwa. Sasa watu ambao aliwafungua fungua, watu ambao aliwapa nafasi serikalini, ambao walikuwa wanafungwa zehege, wakaachiwa, wakaje tena na wapokea, wale ndio tena leo wanahusika kuanza kumpiga tena mishale nyuma ya mgongo. Leo hii FARDC maeneo ya Ituri inawataja watu wanne ambao ni watu wazito tena waliokuwa viongozi kwenye sekta mbalimbali katika utawala mbalimbali ambao wako wanahusika kuwasajili vijana na kuwapa mafunzo na kuwapeleka ndani ya makundi ya M23. Ushaelewa? So haya yote mambo jinsi yako yanaenda hivi, unataka kwamba wananchi wakae tu wako wanaangalia wakose kuzungumza kwa sababu ni utawala, tuseme ni utawala wetu. Felix yuko pale, mtoto wetu, Congolais de pere de mère. Kuna mambo mengine tunatakiwa tuwe tunayasema kutokana na jinsi muda uko unakwenda. Hili ndio ambalo tutakwenda kulichambua tu kwa muda mchache, na tutasikiliza baadhi ya jumbe kutoka Ituri zinazowataka vijana kutokuenda, kutokujiunga na kuwa makini sana na masuala ya marezo sosio, jinsi iko inawadanganya watu, wanaikuta wamoja wanajiunga na M23 ambayo sio kwa lere propre volonté, bali kuwa influence tu, bali badanganya, na wengine biko naenda par leur propre volonté banajiintegre mu M23, na ndio hapo unakuta wako wanakamatwa, kisha inakuwa sasa ni kilio kwa familia, inakuwa ni shida kwa jamaa. Big up sana kwa simu ya Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei Afrika Kusini, Mohamed Rajabu Afrika Kusini, pia sijamsahau Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, Columbia Missouri kule United States, na pia Dieudonné Butoto kutoka Michigan. So ni watu ambao wako karibu sana na Baraka1 TV, na pia Madagascar pia tuko na kikundi cha vijana wengi kule ambao wako wanaiangalia Baraka1 TV na kusapoti programu yetu ya Operation Saidia Mzalendo. Antuka big up sana kwa wote ambao wako Madagascar. Na unajua ni kitu cha kupongeza na ni kitu pia cha kufurahia na ni kitu cha kusema kwamba kuona watu sehemu mbalimbali wako wanasikiliza Baraka1 TV na wanakuwa wako na shauku ya kutaka kuparticipate katika hizi harakati zetu za kusaidia vijana wetu wazalendo ambao wako wanapigana kwa ajili ya taifa. Big up sana kwa wote Madagascar yote nzima. Antuka mnatoa haya sana Afrika. Madagascar oye, mnatoa haya Afrika. Antuka vijana mko nguvu sana. Mko nguvu sana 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 sana. Nashukuru kwa hilo. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Mnaona bwana, operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hii operation inaomba sisi wote, watu wote tuweze kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo chakula pamoja na mahitaji muhimu. Hii yote ni kutokana na kwamba tukitegemea serikali kwa asilimia zote tutafeli.
Kuna mtu aliniandikia ujumbe ananiambia kwa nini tuwachangie wazalendo na serikali ndo inabangaje mu vita? Eske serikali kwa nini serikali yenyewe isiwashughulikie? Jamaa. Ngoja nikukumbushe sababu si kufanya hivi. Vita ya Kagera ya Nyerere dhidi ya nani, ya huyu nguli dada Idi Amin. Nyerere aliweza omba msaada kwa raia. Unaona serikali hiyo inasema mwenye kuwa na kigozi ya bunga alete, mwenye kuwa na kijiko alete, mwenye kuwa na sukari alete. Watanzania walijichanga, walichanga, walichanga mpaka jeshi likapata chakula, jeshi likapata mahitaji muhimu, likapata fedha, wakapigana vita, wakamondoa Idi Amin ndani ya ardhi yao. Ushaelewa? Sasa utofauti wetu na wao ni nini? Ni gestion. Sawa? Utofauti wetu sisi na Watanzania ni gestion. Wale walikuwa wako determine. Na ile wakati walivamiwa, sasa si hapa tunavamiwa. Ndani yao kulikuwa hakuna ile virusi ya kukomaa sana yenye ilikuwa na collaboration na Idi Amin. Licha kwamba kuna wachache walikuwa wamo, lakini hawakukuwa wamekomaa sana. Ila sie kwetu kuna watu ambao wako natumika mu presidence na Felix Tshisekedi. Kuna ba generaux wenye biko na tendance ya kutumika na Corneille Nangaa na kutumika na Paul Kagame. Eske mnajua hivyo? Eske mnajua kama kuna barua ya siri siri yenye ba generaux baliandika? En tout cas mpaka inatia unasikia mwili unasisimka kusikia kwamba ba generaux biko naomba na Felix anegosie na Corneille Nangaa. Unaona? Ni vitu ambavyo hatuwezi kuvisema, lakini vinatia chair de poule zinacheza kusikia ba generaux banamwambia bwana, unaona sie hivi na hivi, wewe tumtafute huyu bwana uongee na koma. Tushafanya hii negotiation mara ngapi? Ili itakuwa ni njia ya kila mtu mwenye anataka pouvoir, anasabote serikali, anaenda mpori, banamtafuta, banaongea. Ushaelewa? Watu kama wanafikia mwili hatua ndio utaelewa kwamba ni combien de fois armée iko infiltrée. Lakini Tanzania wao walikuwa wako vizuri, kwa hiyo wakajichanganya, wakajichanga, wakapata fedha, wakapata mahitaji muhimu, jeshi likasimama likampiga Idi Amin. Sasa wewe unashangaa sisi hapa tukisema kwamba tuchangize kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo waendelee kupambana wapate chakula pamoja na mahitaji muhimu. Unashangaa kwa hilo swala, wakati ni swala tu lenye linafanyika. Rwanda yenyewe iko nachangisha juu ya M23. Banyarwanda wenye biko mu Mkongo biko na changa juu ya kupatia nani chakula Twirwaneho, nani Makanika, M23. Tena wao wanatoa ni franc vrai lari. Ushaelewa vrai lari. Ni unakwambia wewe mwenye unaandika message yako kusema ki tuwachangie wazalendo eske serikali na haiwezi ba support. Unaona? Donc uelewe. Mtu mwenye kuwa na nia ya kufanya kitu aongojage aseme oh, mbona fulani akufanya. Hapana. Kama una moyo unaweza ukajitolea na tukachangia sisi wote kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu. Unaona bwana, nafikiri ni hivyo. Hilo hapo litakuwa limekuingia vizuri sana ndugu yangu, na big up sana kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Tunawapendeni wote na ndio hivyo. Kwa hiyo tunatarajia kuanza kupanga panga kuone mpaka tufike mwisho wa mwezi. Kama tutakuwa tuko tayari tuanze kwenda kule, lakini kama itafika mwisho wa mwezi hatujawa tayari, operation itaendelea mpaka mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kufanya kitu kikubwa ambacho mtoka mko mnaona B1 TV mnasema kweli B1 TV inastahili pongezi. Nipeni maua yangu hata kama bado sijatoweka, lakini nipeni maua yangu kwanza, sababu tunafanya kazi kubwa na nyinyi pia mko mnaiona na mko mnaisikiliza. Naam, ilikuwa tu ni introduction kidogo na hivyo. Kwa hiyo tumia hizo namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili uweze kujiintegrate mu programu ya Saidia Wazalendo. Kisha tutakupatia maelekezo nini cha kufanya kwa ajili ya kuweza kutumikisha hizo harakati. So viongozi wa kijeshi kwa upande wa Ituri, unajua Ituri inaongozwa na Luteni Kanali.
Ituri inaongozwa na jeshi chini ya Luteni Kanali, na msemaji wa jeshi hilo ambaye ni Jules Ngongo aliweza kudeclare na kutangaza hadharani huku akiwataja kwa majina watu wanne ambao wanasadikika wao ndio wanahusika na kuweza kuwasajili vijana kujiunga na M23. Na hao watu ambao wametajwa, kwanza wao ni viongozi wakubwa wa kikundi ambacho kinaitwa Zaire. Na Zaire ni kikundi ambacho kiko nahusika na mauaji, uporaji, ubakaji katika mkoa wa Ituri, na hivyo kufanya wananchi wa maeneo ya Ituri kuishi na wasiwasi mkubwa sana, kuishi kwenye shida, kwenye balaha zimoja ambazo hazina mfano. Huyu jamaa Thomas Lubanga ndio mtu wa kwanza ambaye aliweza kutajwa na aliwahi kufungwa miaka 14 kwa koti ya kimataifa ya CPI kule Lahe, kule The Hague. Baadaye akaja akaachiwa. Na hawa wote ambao wametajwa hapa wakina Even Kawa Mpanga Mandro, huyu jamaa wa marasta marasta huyu, unaona, naye pia aliwahi kufungwa huko huko maeneo ya Ituri kwa makosa hii hii. Pia David Unyerto, pia Dr. Tungulo, unaona, hawa wote walihusika, wanahusika katika kuwasajili vijana waweze kujiunga na M23. Sasa serikali yetu wakati mmoja sijui kama tutakuwa tuko tunaishi mu mazingira gani. Juu kuna vitu mimi najiulizaga. Eske denunciation, watu wakidenonse kitu, watu wakisema jambo kwamba tunahisi fulani iko ile demiape, ile demiape, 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 ile service ya demiape ile. Eske iko pale tu juu ya kuwakamata ba opoza benye biko na sema kuma plateau, kuma media kuitukana serikali ama kuikosoa serikali, ama iko pale juu ya kuwakamata bale benye biko nafanya ile ma manevre za chini chini juu ya kutaka kurenverser pouvoir. Kuna vitu benye wako wanaviachia watu kama Thomas Lubanga, mtu kama Yves Nkawa Mpanga Mandru, mtu kama David Unyeto, mtu kama Dr. Tungulu, wako cité na FARDC, armée ya nchi inasema kwamba watu fulani na fulani fulani wako nasikia. Kwa nini wasiwakamate na washughulikie? Wamekimbia, wamekimbilia wapi? Mwile majuri yote yenye mko mnafanya marenseignement mpaka mnagundua kweli kweli hawa jamani wanahusika. Kwa nini msiende mubatilie mtego na mbakamate kisha ndo mkisa mu expose? Kwa maana mtaanza kuexpose kwanza kusema ki fulani na fulani, kisha hawajakamatwa, swate watakimbia nchi, swate wamekimbia, swate wameenda porini, ama kuna vitu vingi. Yani tunakuwa hatuelewi kabisa. Lakini ingelikuwa kwamba hawa watu wako ndani ya upinzani, wako mu opposition, hawako mu Union Sacrée, kama tunasikia habari zingine. Tena hao ni mamambre ya Union Sacrée, biko mu Union Sacrée. Kwa hiyo ni hatari sana. Ujumbe wa Jules Ngongo ndo huo kwa kuwataja wa watu wanne ambao wanahusika na kuwasajili vijana. Dr. Tungulu pamoja na David Unyerto, wao wanawasajili vijana kutoka maeneo ya Bangali Kilo na maeneo ya Mahagi. Kule Mahagi pia tuna watu ambao wako unasikia Baraka1 TV wengi sana Mahagi. Mnasikia watoto wa Mahagi mko mnachana na mambo ya msingi, nyie mnaenda kujiunga na M23. Kisha kesho kule mnaanza kulalamika kwamba M23 iko inanyanyasa, sawa sawa na wale ambao wako Rutshuru sasa hivi. Kuna watu Rutshuru wako wanasema licha kwamba tuko na M23 tunaishi mu wakati ngumu sana, tuko tunateseka huku Rutshuru. Na nyie ndio mko mnatoka mnaenda mnajiunga na M23. Alafu sawa wanakuja pale mnajikuta ke mnatoka ridikile mbele yao. Ndio maana nakwambia adui ni adui, rebelle ni rebelle. Haina haja kumsikiza rebelle, ni mwongo, atakudanganya juu akupate. Kwa hiyo tutakwenda kusikiliza baadhi ya jumbe hizi kisha baada ya hapo ndo tuweze kuja kumalizana na ambayo tuko nayo sasa hivi.
Wakongomani, vita tunayopigana, tunapigana na waadui wengi. Tunapigana na Rwanda, tunapigana pia na waalie wake. Waalie wake wamekuwa wengi, sababu wakati tumewapiga katika mgini ya Kinigi, Tumewapiga katika mgini ya Nyanzale, tumewapiga Ngungu, tumeua Warede Tabara wa mingi. Kuna waadui mmoja wanaita Warede Tabara. Warede Tabara ni waadui, ni wale wale wa soda ya Rwanda wa RDF ambao wanajiita Rede Tabara. Wamekuja hapa kwa Kongo pia kukia kusaidia Kagame, kumfanyizia kusaidia M23 soi-disant. Mais très cher, wale wa Rede Tabara wamekufa wengi. Thomas Lubanga amerecruter pia watoto wa Ituri. Watoto wa Ituri mnaishia huku kwa nini? Watoto ya Ituri wamekufa wengi sana, Wahema munaisha. Wahema wamekufa wengi sana. Wameenda kurecruter Wanyali. Wanyali tumewashika mateka ndani ya movement ya wa RDF wa Rwanda, wajeshi wa Kagame. Wanyali munakuja kukufia huko nini? Wanyali munatoka huko Ituri, walisha kuwadanganya, sasa munakuja kukufa. Wanyali wamekamatwa mateka na Wahema wameshikwa mateka wengi sana, tunao hapa Goma, na wengine pia wametawanyika kienyeji ndani ya pori. Warede Tabara wamekufa na wakubwa wao wengi wameishia hapa. Sasa tunawaambia nyinyi raia, wakati mnaona maiti ya wajeshi, mkuwe naweza kutofautisha wajeshi wa waadui na wajeshi wetu wala marafiki zetu. Hiyo majeshi mnayozungurusha ndani ya mtandao, kuna majeshi ya adui na kuna majeshi ya warafiki wetu. Hapana kuenda kutapanya tu mamesaje ovyo ovyo wakati mko natapanya ile maiti ya warafiki wetu wa Burundi. Tunajua ya kwamba wale Warede Tabara walivaa teni za kufanana za Warundi, pia wakakuja kuingia, na waadui wengine walivaa teni ya FARDC ya jeshi letu ili waje kutufanyizia distraction kusudi tuwaze ni majeshi wetu. Sasa tuwe makini, jeshi ya Kongo na jeshi ya Burundi, mahali mnapokwenda mkuwe mnatembea pamoja, na hapa jeshi ya Burundi, hapa jeshi ya Kongo, sababu muweze kuwatofautisha wale maadui. Warede Tabara wamevaa sare za Burundi, wanakuja kutokea jeshi ya FARDC na ya Burundi. Sasa wakati wanawavumbua ndio wanapiga Warede Tabara. Warede Tabara wamekufa wengi. Kunapokuwa vita watu wanakufa huku na kule, lakini kwa hiyo tunawaambia tuwe makini, sababu Rede Tabara wanao tenia Burundi pia na Warundi warafiki yetu, tunawaambia muwe makini, mkuwe mnatembea na jeshi ya FARDC sababu muweze kutambua adui. Adui kuna wakati anavaa sare ya FARDC anaweza kuwatokea, mnawaza ni FARDC na ni adui, na muwe mkiongea mkishirikiana pamoja. Na wale wa Rede Tabara nao pia ni hivyo hivyo, lakini tumepiga wengi ndani ya Kongo, wa Rede Tabara wamekufa wengi, pia wa RDF wa Rwanda wamekufa wengi, watoto ya Ituri, wa Hema na Wanyali wamekufa kabisa, na wengine wameshikwa mateka. Na tunaendelea na operation zetu, tunawaambia ya kwamba sisi tutawafikisha mpaka mwisho. Tunayua tuna vita na vita tutaendelea tukipigana. Soyons toujours vigilants, cher peuple congolais, les patriotes résistants. Tunaambia raia wa Kongo muwe makini wakati mnaanza kutapanya maimage. Hiyo maimage ya mamaiti ambao mko mnatapanya, hiyo teni ni teni ya Burundi. Hapa sasa hivi wa prisonnier walitoshwa ndani ya jela ya Rutshuru wakabebwa ku destination inconnue, mahali pasipojulikana. Na kwa hiyo waliwabeba Masisi, wakaenda kuwashurutisha waende watoshe ndani ya shimo, sababu imepita siku mingi walikuwa walishaka ficha ndani ya udongo, kuzika maarme, walikuwa walishazika maarme ndani ya udongo. Par après wakaambia wale wa prisonnier waondoe zile maarme ndani ya udongo, wakazichimba, na wao wenyewe wakasema wanataka wapatia mafunzo, na kwa mafunzo hiyo waliwadote wapatia teni za Baburundi. Sasa après kubadote teni ya Baburundi ndio wakapiga wale wa prisonnier masasi, ndio maiti mnaotazama na mnaotangaza, mnawaza ni adui alikufa, lakini ni watoto wenu ambao walikuwa ndani ya jela huko kuma prison mbalimbali za Rutshuru, ndio wamedote hiyo teni, na pia wamewaua kwa kuwa watatangaza ya kwamba waliua wa Burundi. Hakuna fasi yoyote mahali waliganye wakati wa vita, hakuna hata kaplase kamoya Kenya walikamata. Mumeona hali yote, jeshi yetu iko naenda inawatangazia na inajionyesha ya kwamba muone mashimu ambao walikuwa wamekaa, na tumewanyang'anya mingine ya mingi, tunawanyang'anya fasi mingi, tunawapiga na wanakufa ndani ya mashimo hizo. Wamekufa wengi, tumeua Wanyali ambao Thomas Lubanga alirecruter huko Ituri, tumeua Wahema ambao Thomas Lubanga alirecruter kwa faida ya Wanyarwanda wa Kagame. Tumekamata pia Wanyali mateka na wanaanza kulia, wanasema walikuwa waprofesa, wengine wanasema walikuwa walimu, wengine wanasema walikuwa wanafunzi wa etidia. Sasa wamekuja kujikutana, walishafika huku Chanzu Rwanda, pia Masisi, wanaenda jikutana Ngungu, na tumewashika mateka. Tunaambia watu wa Ituri waache ujinga, Wahema mwache ujinga, mwache kutumika na kama Wanyarwanda, mwache kutumikia Kagame. Wanyali mnakufia nini? Wanaenda warecruter huko kuwadanganya Wanyali, mtaishia huku. Sisi ni wazalendo, tutawapiga mpaka mwisho. Na tulipata habari hizo tangu siku mlitosha wa prisonnier ndani ya majela na mkawabeba mahali pasipojulikana, na tukajua ya kwamba mumesha wapatia kazi ya kuchimba silaha zenu mlizotia ndani ya udongo, na baada ya hapo mkawapatia sare za kijeshi ya Burundi, nyuma yake mkawapiga masasi na mkaanza kuwafilme kwa kusema mtatangaza ya kwamba muliua jeshi ya Burundi. Kwa hiyo tunaambia population ya Wakongomani muwe wa patriote, muache kupublier ile buchafu ya adui terroriste M23 ndiye anawatumia, na zile silaha ambao anawaonesha ni silaha ambao zimechimbuliwa ndani ya udongo na wale wa prisonnier wenye walitosha ndani ya majela huko Muruchuru. Donc il faut être très vigilant, les patriotes résistants. Merci.
Naam, asante sana kote ambako unakuwa unasikiza Baraka1 TV, ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji wa B1 TV, kama ndio unafungulia TV yako, hii ni B1 TV na tuko saa 9, tutakwenda majira ya saa 10 hivi Afrika ya Kati, 11 Afrika ya Mashariki, 10 Afrika ya Mashariki vile vile. So hilo ndio ambalo tulikuwa tunataka tuweze kugusia. Umesikiza huo ujumbe wote mwanzo mpaka mwisho. Nafikiri kuna kitu kimekuingia na utaweza kutoa ujumbe gani kwa watu wengine ili waweze kujua kwamba nchi sehemu ambako iko inabidi serikali iweze kudouble vitesse. Idouble vitesse kabisa, hapa sio muda wa mzaa. Idouble vitesse ili kuweza kufikia hatua ambayo ni nzuri. Big up sana kwa wote ambao mko mnawatch Baraka1 TV kutoka eneo za Madagascar kule. Kuna vijana wetu kule Madagascar mko wengi sana. Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramaki Afrika Kusini, Mohamed Rajabu Afrika Kusini, pia Jacques Bahati kutoka Columbia Missouri, pamoja na Dieudonné Butoto kutoka maeneo ya Michigan. Big up sana kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko mnasikiza Baraka1 TV. So mko wengi sana, mko wengi sana. Kwa hiyo kuanza kuwa na wataja majina mengi tutajikuta tunamaliza kipindi tukiwa tunatoa salamu tu. Salamu, salamu, salamu na muziki. Big up sana. Tukutane pia magharibi. Magharibi saa 12 tutakuwa tuko na jambo special. Mnajua licha ya kwamba Wanyarwanda wako wanafanya vita Kongo, lakini kuna wengine Wanyarwanda ambao hawapendi vita ambayo iko inaendelea Kongo. So tutasikiza ujumbe kutoka huo. Ni ujumbe mzito sana. Hizi plani zote za kuchukua Bukavu, Goma, Minembwe za Wanyarwanda, zile zote. So wako wao hawapendi zile swala. So tutakuja kulizungumza saa 12.